Swali la kwanza la kuhusu mke wa pili, ili swali najua litazaa nyingine tu bila shaka. Sasa wanaume tunapenda kuuliza hili swali, lakini tunaogopa, tuko waoga. Tusikia wanaume wanapenda isuna hili swali hili, labda mimi ndio niwatishe usalama, lakini litaulizwa hili, yatazaliwa mengine hapo, lakini mtu ataoa haoi. Na alhamdulillah, kwanza leo nadhani leo hakuna wanawake. Hili swali limeulizwa kule Rustenburg, palitaka kuchimbika msikitini kwa sababu wanawake walikuwa karibu yetu, lakini hawako. Alhamdulillah, hivi tuna enjoy. Ameoa mke wa pili kimya kimya, yeye amesema siri. Kuoa siri, ili neno inabidi uwe makini, kwa sababu Umar radhiallahu anhu alisikiaga walimwambia kuna mtu alioa siri, akamwambia mletee tumpe fimbo, ale fimbo. Akampiga fimbo, na Umar akasema atakayesubutu kuoa siri ale fimbo, pigwe fimbo. Kwa hiyo hili neno siri hili liko na shubha, liko na tatizo, lakini neno lizuri kimya kimya, yani ameoa kimya kimya, kwa sababu siri unaweza kuwa umeoa siri wewe na mwanamke tu mkamalizana, hiyo ni makosa kisheria, hiyo siri haikubaliki kisheria. Wewe na mwanamke mmalizana, wewe na mwanamke na walii wake, ndio ikaisha. Hiyo ni siri pia, haikubaliki hiyo ndoa. Ndoa mpaka pawe watu wanne, watu watano, wewe mwanamke, wali, mashahidi wawili, hii ndoa imekwisha. Wewe na msimamizi wa mwanamke. Kwa Abu Hanifa yaweki msimamizi, lakini pako dalili kwa wazi sana inaweka msimamizi. Kishakuwa wewe na yule msimamizi yule mwanamke na mwanamke mwenyewe akakubali na ukaleta tafuta mashahidi wawili, hiyo ndio imetimia. Kwa hiyo hii tukiita siri tunasema inakubalika, lakini hili jina ndio linaweza likachanganya hii yenye kubalika na ile isikubalika. Kwa hiyo ukimuoa mwanamke wa pili, mke wako wa kwanza hajui, sahihi, ikiwa imeeneza hizi condition ambazo tumesema tano, ile ndoa yako ya pili sahihi. Na kuna mtu anasema kama sasa sikumsaliti hivyo, nenda kumuomba ruhusa. Nenda kumuomba ruhusa, utaipata ruhusa siku kibombobombo kitakuwa cheupe. Haupati ruhusa shehe. Hata kudanganya kama mimi mume wangu nakukubali nakupenda, hata kudanganya shehe. Kwa ushahidi Mtume swalla sallam, mtume mwenyewe alikuwa akitaka kwenda kuoa, alikuwa anavamia kama vita. Unajua vita ukitaka kwenda kuvamia nchi nyingine utaitaarifu, utaambia bana tunakuja kupigana, unavamiaga tu. Vita ikiwa kali ndio mnakaa chini, sasa tuikae kwenye meza bana, niaje komiti basi basi, bana basi tusameane. Ndio na hivyo sasa ukitaka kuoa wewe ni kuvamia tu. Ukiona mambo yanakuwa makali, mke wangu tukae sasa, niaje basi basi komiti basi basi, hivyo ndio unapoza unapoza unapoza. Bila hivyo hauwezi kufaulu shehe. Utaumia. Kwa sababu akijua tu ujue mtalala mzungu wa nne mwezi mzima. Kichwa kule wewe kichwa huku, miguu anakupa miguu. Mzungu wa nne shehe. Kwa hiyo ukioa kimya kimya inabidi kwanza uwe hodari. Uwe kidume kweli. Kwa sababu kwanza hautakuwa unapikiwa. Inabidi ujue kupika pia. Hautakuwa unafuliwa, hautakuwa na, inabidi hayo yote uyajue, uwe na maandalizi. Na ukienda kwa yule mke ovyo ovyo anakufukuza kule Ulaya kwetu, unafika unatupiwa na nini nguo yako nje. Hapa sijui ni ajabu. Anaanza kukutupia. Hawezi. Anaweza na hapa. Yaani serikali amkubalia atupe ya kwako. Basi kumbe na nyinyi watu wa Saudi kama sisi Ulaya. Sote ni wale wanaokunywa uji wa mgonjwa kajifia. Tunakunywa uji wa mgonjwa sisi wote. Mgonjwa amekufa huyu. Hatuna, yaani ni simba hazina meno, hazina makucha, zinangoja kufa. Hakuna kuwinda. Subhanallah. Simba kibogoyo, Allah tufanyie wepesi wala sisi masimba kibogoyo. Basi ukimuoa mwanamke wa pili ukawa haukumjisikia. Na hili nalo tulikalia kidogo, haukumjisikia.
Sisi wanaume sheria inatunasihi, ukisikia hujimsikii mke wako mvumilie, usimpe talaka, kwa sababu Allah anasema wa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Unaweza kuchukia kitu kumbe kina khairi nyingi. Hiyo ndio nasaha Mtume alikuwa akiwapa wanaume, akija kumwomba mke wangu nataka kumpa talaka, anambia mvumilie, kwa sababu sisi wanaume alhamdulillah, Allah alitupaga roho ya kupenda. Sisi wanaume tuna roho ya kupenda, hiyo ndio Mungu alitupaga wengi wetu, kama kwenye hawana hivyo, lakini wengi ndio hivyo. Na wanawake Mungu akawapa roho za huruma. Ndio Allah akasema wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawadda, mapenzi haya ni wanaume, wa rahma haya ni wanawake. Sasa ujumba kusema mpeleke ujumba wenu mpaka mzikani ni haya mawili. Wewe umemili kwenye mapenzi na yeye amemili kwenye huruma. Na ushahidi wa kwamba sisi tuna mapenzi na wanawake wenyewe hawatupendi, wako na huruma na sisi. Wewe tazama tu ndani, unapoumwa wewe, kiumwa wewe mwanamke anakuoga na anahangaika sana, anateseka kweli, au ulikunywa anakubembeleza na nini. Ndio mara nyingine ndio wanawake wako kama wewe wako yuko hivyo, mimi simkusudii wewe pia. Na lakini mwanamke akiumwa tunamuulizia ni mara kidogo, wewe sasa ukunywi dawa na macheka vile unamfokea, lakini wewe anakubembeleza, lakini yeye anampokea. Ndio hivyo sisi tulivyo. Kwa hiyo hiyo ni dalili kwamba sisi hatuna huruma maskini, lakini tuna mapenzi. Na ushahidi kama sisi tuna mapenzi, wenyewe hawana mapenzi na sisi. Kadiria, pimia tu uko kwenye safina, kwenye bato, mtumbo, uko wewe, mke wako, mtoto wako. Sawa? Wakuulize wewe. Ewa, hao wawili mmoja inabidi anguke, mke wako au mtoto wako. Chagua mmoja, hakuna mwingine. Sisi wengi tutamchagua nani? Mtoto anakwenda. Tutasaka wengine, bana acha kaende, tutasaka wengine. Kana kwenda shi. Lakini sasa mwanamke sasa ugeuze, mwambie mwanamke wewe mtoto wako na mume wako naye anaenda. Mzee unaenda shi. Unapendwa, unakwenda wala unakufa, unakunywa maji. Kwa hiyo sisi hawatupendi hao jamaa. Sisi tunawapenda. Kwa hiyo ndio maana Mtume sasa akashauri sana. Wewe jitahidi, ukimchukia mke wako, ukijisikia haumsikii, mvumilie. Ni yetu ajikosoe. Kuna vitu tu akifanya utampenda. Ndio maana ukimpa talaka mwanamke tunamwambia ikae eda. Eda ajipodoi sana. Kwa hiyo akijipodoa sana, kumbe mke wangu ni mzuri, kwa nimepiga pancha, unafikiri unamrudia. Lakini yeye akisha kunawa, kuisha kazi ndugu yangu. Akisha kunawa hamna. Ndio maana mwanamke alikuwa akienda kwa Mtume akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka nijihuru. Mtume alikuwa hamrudishi, anamuita jamaa, mpe talaka jembee, chukua mahali yako nenda. Ukijua mwanamke alikuchukia hakutaki tena, ameshakusema sikupendi, ewa acha kumkazania. Ukiendelea kumkazania utakuja kunywa mkojo kabisa wallahi. Na hiyo visa vimetokea. Tulikuwa tuelezea mashehe zetu, wazazi wetu, na Musa anakumbuka Imam Musa zamani, mzee alikuwa anatuelezea kisa cha Allah mrehemu, kisa cha mwanamke mmoja aliwaambia washehe, mimi nataka, nimemchoka mume wangu, nataka tuachane. Washehe anambia vumilia, vumilia. Mwisho kwa ile chuki na yule mwanaume alikuwa anakojoa kwenye birika, anampikia chai, anaweka na sukari na majani. Mzee anakunywa chai. Hii chai mbona inanuka mkojo, lakini nini mtauti? Sasa ni kheri. Huko anakunywa mkojo, sasa ni kheri kwa kunywa mkojo. Alikuja kuigundua baadaye, ndio kumla mwanamke vifuti, makonongo, vichwa, madetante, akatoka meno. Wakamfunga shehe. Twende sasa kwenye jibu la swali. Umeshampa talaka tatu. Kwanza talaka tatu, kauli ambayo ina nguvu, talaka tatu kwa pamoja zikubaliki. Ukimpa mwanamke wako talaka tatu kwa pamoja inakuwa ni moja. Ukimpa mwanamke wako talaka tatu kwa pamoja inakuwa ni moja. Sawa, umeshampa zile talaka tatu imekuwa ni moja. Ana mimba. Akiwa na mimba, eda yake, kwa sababu kumpa mwanamke talaka iko na mimba inakubalika. Ile talaka inakubalika ni talaka.
Lakini inalazimika arudi pale kwako, maadamu talaka ya kwanza, inalazimika arudi pale kwako, aikae eda mpaka siku atazaa. Siku akizaa ndio kama utaona bana, bakia, tubakie pamoja, anabakia na wewe. Kama utaona basi jende zako, inakubalika. Allah anasema kwenye suratu Al-Baqara, wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au sarrihuhunna bima'ruf. Kimpa mwanamke talaka, eda ikiisha, bakia naye kwa salama. Kama unaona kama bado ungali unampenda, umekosea, bakia naye. Na kama unaona kama hujampenda, unaona vile vile msimamo wako kubadilisha, mwambie ajendee. Kisha Allah katufundisha wanaume, kuna watu kuna tabia, wala tumsikuhunna dirara litatadu, usibaki na mwanamke kwa kumzuru. Hii hali iko kule Ulaya sana, kesi za hivi zinatuvunja vichwa. Unakutana mtu yuko na mwanamke, hampi talaka, hakubali kujikhulu na hamtekelezei haki za mke. Allah anakataza, wala tumsikuhunna dirar, usibakie naye kwa kumzuru, litaatadu. Kisha Allah anasema waman yaf'al dhalika faqad dhalama nafsa, atakayefanya hivyo amezulumu nafsi. Kwa hiyo muache, kama umemchoka mpe talaka jende, na kama bado unampenda mtekelezee haki zake. Na ikiwa ni talaka tatu kweli, ushakampa moja ukampa na ya pili, kwamba zile zenyewe zikaenea tatu, pia anakuwa kwenye eda, lakini eda yake hatokuja pale kwako. Talaka ya tatu eda haikai pale kwako. Allah anasema kwenye Qur'an, askinuhunna min haythu sakantum, wanawake watakaa eda pale penye mnaishi. Kimpa mwanamke talaka na ikaa eda pale kwako, isipokuwa ikiwa ni talaka ya tatu, kwa sababu talaka ya kwanza ili umrejee, ya pili ili umrejee, lakini ya tatu hakuna kumrejea, sio haki yako. Lakini kaa pale, mkikutana mnazini. Hili swali limeletaga gumzo kubwa wakati wa maswahaba, wakati wa Umar, na hii inatupa dalili kwamba Waislamu msizani kama hizi tofauti zetu ni leo tunatofautiana, huyu anafanya hivi, unafanya hivi kwenye dini, sio leo, zimeanza wakati wa maswahaba. Lakini maswahaba wenyewe hawakuwekeana beef, hawakuchukiana, hawakuamana. Tatizo letu sisi tunawekeana beef, tunachukiana, tunahamana, tunafuata makundi. Kwa hiyo turudi kama maswahaba. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akawakusanya maswahaba wote, akawaambia jamani, hapa aya inapingana na akili. Aya inasema mwanamke akipewa talaka akae eda pale pale kwa mume wake. Hiyo ni aya, haikuchagua talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Allah amesema tu kwenye sura Talaq, askinuhunna min haythu sakantum min wujidikum, waishi hapo hapo. Lakini akili si haikubali. Huyu akiishi hapa akijipwara naweza kumtamani, huyu akiishi hapa kabaridi kakinipiga usiku usiku nitaenda kumbundia. Unajua mwanamke ndio yuko hapo na wewe unasikia mambo yanaharibika, utakala tunajikaza kaza. Kwa sisi wanaume hatuna hiyo tabia ya kujikaza, hatuna. Labda awe mbali sawa, lakini ya karibu unasemaga hapa sikubali. Mahindi yanautiaga mtu mwenye hana meno, labda mtu mwenye hana meno hapa nitafanya kitu. Kwa hiyo Umar akawakusanya maswahaba, wakasema kweli, bwana, sisi wote hatupati jibu hapa. Aya inasema bakia hapa, lakini kisi inavyoonekana haiwezekani. Wakakaa, pakaja mwanamke mmoja anaitwa Fatima bintu Qais. Hapana, Fatima bintu Muhammad, Fatima bintu Qais, huyu ni sahaba wa Mtume mwema. Akaja akamwambia Umar radhiallahu anhu kwenye hadhara la wanaume, akamwambia Umar, mimi mume wangu alipaka talaka tatu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaniambia nisiikae eda pale kwake. Hiyo ni dalili Mtume ameniambia inapingana na Qur'ani mwenje wake. Na hii ni dalili kwamba tunaweza tukafaidika kwa mwanamke elimu kwa shakli nzuri ya mipaka ya kisheria. Umar akamkatalia yule mwanamke, akaambia la nadaa kitab Allah liqawli imra'atin la nadri anasiyat am tadhakkarat. Hatuwezi tukaacha Qur'an. Qur'an inasema ishi hapo. Wewe unakuja kutuletea kauli zako wewe mwanamke, hatujui kama umesahau. Wanawake wako wanapenda kusahau sahau. Akaenda yule mwanamke. Kwa hiyo hii pia inatuonyesha kwamba kuna wakati watu wanaweza wakatofautiana, hata mashehe katika masala ya dini wakatofautiana kabisa, huyu kabaki na kauli yake na wakabaki na kauli yake.
Zile zetu za kusema mashehe tuchanganye tuziache. Ni kawaida kutofautiana, hata watu wa duniani wanatofautiana. Basi yule mwanamke akaenda, kauli ikabaki ya Umar kile kipindi, na maswahaba watu wengine wakamwogopa ogopa Umar hivyo, akasema tupitishe hilo. Lakini Umar alipokufa maswahaba wakakhalifu ile kauli ya Umar. Mpaka leo mashehe wote wanatoa jawabu na fatwa ya ule mwanamke, hapana ile ya Umar. Na hii inatupa faida, sema haki, sio lazima uisikie. Unaweza kaja ukaisikia hata kesho. Wewe sema haki, usiogope kusema haki. Sema haki kama ndio haki kwa mipaka yake kisheria. Usiseme watu wasikii, watu wanifati. Na hii ni dalili pia, endelea unafikisha maneno ya Allah hata kama huna watu wengi. Fikisha tu. Umar watu wote walimwafiki ile kipindi, lakini leo hakuna mtu yuko pamoja na ile kauli ya Umar. Sisi wote tuko katika ile kauli ya ule mwanamke. Mashehe wote duniani ukiwauliza mwanamke talaka ya tatu anaenda wapi, anakuambia asiishi kwa mume wake. Kwa hiyo hiyo tunatupa faida ya kufikisha haki.